Hello?
Hello.
Yes.
Naongea na Tia.
Yeah, mi ni Tia. Yeah.
Nimeona message yako ambayo umetuma na sijapata kuielewa vizuri. Naomba unieleweshe tafadhali.
Yeah, there's this guy nilikutana naye online kwa net, Facebook. So tukaanza kuwa friends hadi ikaenda tukaingia hadi WhatsApp, tuka decide then kumeet.
Naam.
So yesterday ilikuwa ni ile siku ya kukagua mali. So unaelewa?
Naelewa.
Yeah, so he took me to a very good hotel. He's good. Yeah, the game was good. Yeah, you understand the cloud nine things, eh?
I understand. I understand the cloud nine thing, yes.
Yeah, but the worst thing is today morning he woke up and left before me. So as I went to refresh myself, nikapata something unusual kwa body yangu.
What?
Sorry to say this, jana I understand mi nilikuwa hairy, but leo sikupata anything kwa hiyo place. So mimi I'm worried. I don't even know amepeleka wapi nini.
Na sasa, don't you know that good girls shave?
Yeah, fine, but it was too abrupt. I didn't even have time.
This is so funny. I'm sorry. So what do you think he did with it? As unadhani ali flush down the toilet ama nini?
I don't know, sijui alipeleka wapi now, trying to call him. So I don't even understand where he took my hair.
I'm very sorry, Tia. I want to discuss this on air and tuweze kujua kama ni issue gani yani.
Ndo sasa the problem nataka watu wanisaidie, someone ajaribu kumtag then aniambie ako wapi, cause his name is Noel Kipchumba.
Haya, sawa. Thank you so much.
Okay, thank you.
Hello?
Hello, good morning.
Good morning to you.
My name is Billy Miya. I'm calling you from Baraka FM.
From where?
Baraka FM.
Baraka FM, why?
Am I speaking to Noel?
Yes, you're speaking to Noel.
How are you, my brother?
I'm fine, thank you.
Uko maeneo gani ndugu yangu?
I'm in Nairobi. Kwa nini unaniuliza?
Unajua msichana anaitwa Tia.
Tia namfahamu.
Now, nikuulize ndugu yangu, ulipeleka wapi nywele za wenyewe?
Ndio. Nywele gani?
Ulipeleka wapi nywele za Tia?
Tia alikupigia simu akakwambia nywele, aliamka akapata nywele hakuna.
Eh.
Sasa unajua shida ya wasichana siku hizi kwanza ni uchafu.
Aha.
Nilimeet na yeye Facebook, tukadate kidogo, WhatsApp tukadate kidogo, sasa tukakutana live ile, sasa ikabidi tumeenda mahali tujuane vizuri.
Naam.
Sasa unapata alijaa nywele in her private parts, eh? Nikaamua nimnyoe just to be as a lesson kwamba good girls have to shave.
Kwa nini ungemwamsha tu umwambie baby, let's do this. It's so romantic if you do that.
No, it's romantic, yes, but then according to her classes, si msichana ambaye anafaa kuwa hivyo.
Eh.
Msichana saa hizi we are in the 21st century bwana.
Eh.
Lazima ajue kwamba good girls must shave and must shave clean.
So wewe si mganga.
Ah, mimi si mganga.
Na hizo nywele ulizipeleka wapi sasa baada ya kufanya hivyo?
Nilimnyoa tu vizuri mpaka nikaweka cut, nikazimwaga kwa choo, nikaflash.
Eh.
Hamna uganga hapo.
Shukran sana bro kuweza kuongea nasi. Lakini wakati mwingine unaweza kuchukuliwa hatua za kisheria, afadhali umuinform yule mtu.
Tayari nishamweleza, ya zingine usemi kwa mdomo.
Ushaongea naye.
Actions speak louder, my brother.
Okay, thank you so much.